Aina ya pili ya mtaji. Tunazungumzia mtaji. Mtaji ni nini? Ni ile mali, uwezo wa kukujengea uwezo wa kufanya kampuni, kufanya mambo makubwa ya kiuwekezaji. Huo ndio mtaji. Mtaji una nguvu, mtaji unasema, mtaji unazungumza mambo mengi. Inaonyesha mtaji unaonyesha uaminifu kwa kipawa ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Mtaji unaonyesha kwamba wewe unaelekea wapi kimaisha, unaenda wapi, unaenda wapi na unaweza kufika mbali kiasi gani. Kwa hiyo tuje mtaji wa aina ya pili. Aina ya pili ya mtaji ni mali. Mali. Mali ni mtaji. Mali ninamaanisha nini? Mali ninamaanisha mashamba. Unaweza ukatumia shamba lako ukaligeuza kuwa mtaji kwa kulilima ama kulikodisha, ukapata pesa ukafanya mambo mengine ya kiuwekezaji. Gari aina yoyote ile unaweza ukaigeuza kuwa ya biashara. Kule Kenya ninapenda sana kila aina ya gari unayoifahamu huku duniani, kule Kenya ni gari ya biashara. Ukienda kuna maeneo unakuta Land Cruiser zinabeba abiria. Kuna mahali unakuta kabisa mashangingi yanabeba abiria. Gari tu za kawaida, Noah VX nini GX, Spacio, haya maspacio, magari madogo madogo yanabeba abiria kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na watu wanalipa na watu wanaishi maisha yao. Kwa hiyo sisi huku mpaka kibali, vibali viko vingi sana, na unakuta kwamba ni kazi. Hata hizi Noah kuanza kubeba abiria walipambana sana wale walioanza mwanzoni. Serikali iliwakatalia, hii sio gari ya abiria. Sijui akili zetu zikoje na watendaji wetu. Ni kitu cha ajabu sana. Kule Kenya kila gari iko barabarani inabeba abiria na wanalipa ushuru, wanalipa kodi na maisha yanaendelea. Kwa hiyo gari aina yoyote unaweza ukaibadilisha kuwa mtaji wako au kaliendesha kubeba abiria. Nyumba ni inaweza ikawa mtaji au isiwe mtaji, itategemea. Kwa mfano, unaweza ukaanzisha kuchoma chipsi sebuleni au kwenye korido, kwenye veranda la nyumba unayoishi, ukaomba kwamba wewe ufanye hiyo biashara. Tayari ile nyumba sio nyumba tena ya kawaida, ni nyumba ya kibiashara. Aha, kwa hiyo hiyo nazungumzia mali. Mkokoteni unaweza ukaugeuza kuwa mali ya mtaji. Bajaji, pikipiki, hizo ni kwenye magari. Kisima, unakuta kuna kisima mnachota maji ya kufulia, maji ya kumwagia nje pale kutoa vumbi, lakini kisima kinaweza kuwa kikageuzwa kuwa kisima cha kuuza maji, kutoa maji ya kuuza na ukawa mtaji. Kuna shemeji yangu Uganda kule, mimi nimeoa Uganda, alimaliza chuo kikuu akaanza kuchota maji kumpelekea mamalishe. Baadaye akawa anawapelekea mamalishe wengi. Baadaye wale wa mamalishe wakaongezeka sana. Akawaajiri watu sasa kuwa wanasambaza yale maji madumu kwa madumu, na baadaye akaenda kwenye ngazi ya kuwa wakala wa kampuni ya maji inayotengeneza maji kama maji ya Kilimanjaro. Basi akaanza kusambaza maji. Baadaye akanunua gari pick up, akaanza kusambaza yale, akaendelea kusambaza yale maji, na hivi tunavyoongea yeye ni bilionea kabisa, ni bilionea. Wakati ninaonana naye na kufahamu hiyo kazi anayoifanya, ilikuwa ni mwaka 2007, huko nyuma kabisa, huko 2007. Aha. Kwa hiyo ni jambo ambalo mali inaweza kubadilika. Kisima maji inaweza kubadilika, ni mali kama una access nayo. Vitabu, unaweza ukawa unakodisha vitabu au unauza vitabu vilivyotumika ulivyo navyo, vingi tu, baadaye vinapotea, lakini kama ukiamua kuviuza kwa bei ya chini na vitakupa pesa. Na ni biashara kabisa. Hapa Arusha kuna watu wanauza vitabu vilivyotumika, vitabu vya mtumba, Used books. Na kuna mwingine anafanya biashara ya used products. Ukitaka dirisha unalipata, ukitaka godoro unalipata, ukitaka friji unapata, chochote, mali ziko pale, makochi na kila namna, mito ya kulalia, kila kitu. Kuna jamaa hapa wanauza hapa Arusha na ni matajiri kabisa, wanauza vitu vilivyotumika. Kwa hiyo ninazungumzia aina ya pili ya mtaji ni mali. Mali mbalimbali unaweza kuzigeuza zikawa mtaji. Nyumba yako unaweza ukaigeuza ikawa chekechea, badala ya kulala tu, badala ya kukaa tu. Na makochi, unakuta umenunua makochi ni kijana na kila siku unaingia nyumbani saa 2 usiku. Hiyo ni hasara, ni utapanyaji, ni jambo baya kabisa, matumizi mabaya ya rasilimali tulizo nazo. Yale makochi yauze, weka mkeka pale, kaa kwenye mkeka mpaka upate pesa za kutosha. Utanunua sofa kali, kila mtu akushangae. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umejenga uwezo.